Jana asubuhi nimeamka nikajiandaa na kwenda kuoga ili niende kazini, nikaacha simu ndani. Nimetoka kuoga nikakuta miss call ya shemeji yangu, nikakuta na message amenitumia msaada jamani hapa nyumbani. Ndo mimi nikamsomea mamangu hiyo message. Mama akasema akaja kakaangu nikamwomba simu yake, nikamwambia naomba niwapigie simu kwa maana sielewi hii message. Tukachukua simu ya kakaangu nikampigia shemeji yangu akawa pokei, nikampigia dada yangu naye akawa pokei. Kwa hiyo mama ndo akasema kwa sababu ni njia hiyo hiyo, yani ninapoenda kazini ni napita kwake afu ndo naenda kazini. Kwa hiyo mama akasema pitia kwanza pale, pengine labda dada yako ni mgonjwa, manake dada ni yuko likizo. Shemeji yako labda anataka kutoka kwenda kazini, alafu dada yako ni mgonjwa, mwambie achukue usafiri aje huku afu uende kazini. Kwa mimi nikatoka hapa nikachukua usafiri nikashuka hapo, manake kuna kiumbali kidogo mpaka kwa dadangu kutoka kwenye barabara. Nikatembea nikafika hapo nikakuta milango imerudishwa yote. Yes, kuna geti na mlango. Kwa hiyo nikagonga, sasa nikajua labda shemeji hayupo, dada ndo yupo, kwa sababu shemeji anaamkaga saa 12 kwenda kazini. Basi nikafungua mlango. Baada ya kugonga hakuniitikia, nikajua dada labda amelala. Nikafungua geti likawa liko wazi, nikafungua na mlango ukafunguka. Ya cha kwanza kuonana nacho ni shemeji yangu akiwa amelala chini anatoka damu. Ya nikawa sasa namuita shemeji, shemeji akawa haitiki. Ikabidi nianze kumuita dada, ndo nikaingia chumbani nikamkuta dadangu kitandani naye ana damu. Ndo hapo nikawa nimetoka nje kuanza kuita majirani. Ndo majirani wakaja pale kunisaidia, nikapiga makelele, majirani wakaja, nikawa naonyeshea kidole ndani, ndo majirani wakaanza kuingia ndani. Ndo hapo wakasema tumpigie mjumbe, wakampigia mjumbe, wakasema una namba za karibu za watu huku, kwa sababu sikutaka kumpigia mama moja kwa moja kwa sababu mamangu ana pressure. Nikawa nampigia kakaangu mkubwa, akawa yeye hapatikani, manake alikuwa na kazi muda huo. Kwa hiyo nikampigia dadangu, dadangu ndo akasema nakuja hapo sasa hivi. Dada ndo akachukua usafiri akaja pale, ndo taratibu za majirani wengine wakaenda kituo cha polisi Goba. Ya ndo wakaja na polisi, akaja mjumbe, ndo taratibu nyingine za kiserikali zikaendelea. Yeah.
Okay. Na pale walipokuwa wanaishi ni kwa nani?
Pale ni kwake. Lile eneo la mama yetu, na mama amesema kama mtoto anataka kujenga ajenge. Dadangu yeye ndo amejenga pale chumba na sebre, na alikuwa anaishi hapo na mume wake.
Au mume wake ameanza kuishi naye pale muda gani?
Wana muda kidogo, hata miaka 3-4 inafika. Yeah.
Na kwa kipindi chote hicho unavyomfahamu shemeji yako na wao walipokuwa wanaishi siku zote, kuna matukio kama haya pengine ya ugomvi yalikuwa yanatokea mara kwa mara, mlikuwa mkiyasikia?
Hapana, hatujawahi kusikia tatizo lolote. Tena mimi ndo mfano Jumapili kama hivi nikiwa sijaenda kazini, naambia dada mimi nataka kuja huko, tunaenda pale. Shemeji yeye Jumapili huwa anaingiaga kazini, siku nyingine haingii, tunapiga story, tunacheza karata. Yani ni mtu ambaye hakuwa mtu, yani nikifika pale wananipokea vizuri, sijaona changamoto yoyote. Pale walikuwa wanaishi wenyewe kwa sababu dadangu yeye ni kazini asubuhi na shemeji yangu naye alikuwa anaenda kazini asubuhi, kwa hiyo anaishi wenyewe. Lakini dadangu ana mtoto mmoja ambaye tunakaa naye hapa nyumbani.
Na mtoto ni wa Musa?
Hapana, mtoto sio wake, hawajapata mtoto bado. Kwa hiyo Musa yeye ana mtoto wake na dada ana mtoto wake, lakini mtoto wake shemeji yangu anakaa kwa mamake huko, na nani dadangu mtoto wake tunaye hapa. Yeye alikuwa kwa sababu ya changamoto za kazi na shule ipo karibu huku kwa bibi yake, kwa hiyo akaamua akae huku.
Ana umri gani?
Ya, kwa sasa ana miaka 11. Ya, yuko la 6.